Leo tumekuja kwenye shule ya KidzCare ambayo iko Mlingotini, kata ya Zinga, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Tumekuja kutoa elimu kwa watoto wetu. Tumewapa elimu ya ukatili wa kijinsia. Kwa kweli, kwa jinsi tunaendelea kutoa elimu mpaka sasa hivi hizi kesi za ukatili zimekuwa zinapungua sana. Kwa jinsi polisi kata tunatoa elimu kila shule, tunaenda kutoa elimu, tunaongea pia na wazazi jinsi ya kuwalinda watoto wetu. Nitoe wito kwa wazazi, zile tabia za wazazi, mtoto amerudi shuleni anamtumikisha kazi ngumu, hapana. Hiyo tunaipiga marufuku. Watoto wasitumikishwe kazi ngumu, watoto wasifanyishwe biashara. Mtoto ajue anachotakiwa kufanya hapa nyumbani. Watoto wasiachwe hovyo wakaenda kwenye magemu. Wazazi pia nawaonya, msipende kuwapa watoto simu wakachezea, kwa sababu sasa hivi ni utandawazi, huwezi kujua mtoto atafanya nini kwenye ile simu. Kwa hiyo naomba niwasihi wazazi.
For today we have been visited with the police officers. We have learned many things. One of them is it is about gender violence. We have learned about our rights and other things. We also welcome everybody to come and visit our school. We would like for them to give us more information about gender discrimination and gender violence. We also would like to thank them for coming and visiting our school. I think they have enjoyed and have seen the wonders or greatness of our school.
Tumejifunza tuna haki ya kusoma, haki ya kulindwa, kupendwa na pia tukatae zawadi tunazopewa kwa watu tusiowajua.
Kuwashukuru dawati la jinsia la kata, lakini pia na wilaya nzima kupitia kamanda Afande Mwajuma ambaye wamefika shuleni Mlingotini KidzCare kwa ajili ya kutupatia elimu inayohusu masuala ya kijinsia, hasa unyanyasaji kwa watoto, lakini pia elimu ambayo inahusu masuala mazima ya unyanyasaji. Tunawashukuru sana kwani wamegusia sehemu nyingi ambazo ni muhimu kwa kutoa elimu kwa watoto ambazo zinahusu kunyanyaswa kwa watoto, masuala ambayo yanaendelea sasa hivi ya ubakaji. Afande na timu yake wametueleza vizuri sana. Tunawashukuru sana na tunaendelea sisi kama walimu kuwapa elimu wanafunzi wetu hapa shuleni, lakini pia na jamii ambayo inatuzunguka hapa Mlingotini KidzCare, kuungana na afande kutupa elimu ambayo leo hii watoto wataenda kuitumia wanapokuwa manyumbani kwao, wanapokuwa na marafiki zao, wanapokuwa na jamii ambazo zinawazunguka huko majumbani. Tunawashukuru sana sana sana, na pia tunawakaribisha kwa wakati mwingine muweze kufika katika shule yetu na kufanya mambo mengine zaidi zaidi ya haya ambayo wameyafanya leo. Ushauri wangu kwa watu ambao wanafanya ukatili, kwanza waachane na vitendo hivi vya ukatili katika jamii ya watoto ambao tunaishi nao, kwa sababu haina manufaa yoyote. Tunawaomba kama mwalimu, nawaomba waachane na vitendo hivi, kwani ni vitendo vya udhalilishaji ambavyo havina maana yoyote kwao wao wanaovifanya. Kwa ni wasihi Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, tupige vita vikali vitendo hivi, na hasa tunapoona kikundi cha watu au mtu mmoja mmoja anajihusisha na vitendo hivi, basi tuweze kuripoti katika madawati yanayohusika na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Majina anaitwa Mwanguka Malingi, ni meneja wa taasisi ya KidzCare Tanzania ambayo inamiliki shule ya awali na msingi KidzCare iliyoko Mlingotini, kata ya Mlingotini, kitongoji cha Bisibisi, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Awali ya yote na mimi nichukue fursa hii kushukuru dawati la jinsia likiongozwa na Afande Mwajuma kutoka kata ya Zinga kwa ajili ya kufika kwenye shule yetu ya KidzCare Mlingotini kutoa elimu inayohusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Kwa kweli ni jambo la kushukuru, elimu imetolewa vizuri, watoto wameelewa. Itaenda kuwasaidia watoto kuwa na uwezo wa kujitambua na kuripoti matukio yoyote ambayo yataendana na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto.
Kwa hiyo tunashukuru dawati la jinsia kwa kutenga muda na kuja kutoa elimu kwenye shule yetu, na tunaamini ya kwamba hii itaenda kusaidia kupunguza matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, hasa kwa shule za msingi ambao wameipata hii elimu katika hii kata yetu ya Zinga na hasa katika shule yetu ya KidzCare Mlingotini. Tunawakaribisha tena wakati mwingine watutembelee na kuja kutoa elimu hii mara kwa mara kwa ajili ya kuwajengea uwezo watoto wa kujitambua na kuweza kuripoti au kuweza hata kukwepa viashiria vyovyote vitakavyoenda kupelekea unyanyasaji wa kijinsia.